Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tujadili kuhusiana na kile ambacho kimejiri kule Marekani. Zaidi ni Rais Donald Trump akihutubia bunge ikiwa ni siku takriban 40, zaidi ya 40 akiwa madarakani tangu alipoapishwa Januari 20 ya mwaka huu. Amezungumza mengi ikiwemo kugusia masuala mbalimbali ya Marekani, lakini ushirikiano wake pia na mataifa mengine. Amegusia kuhusiana na vita ya Ukraine na mengi, na kubwa zaidi ni kuweka historia ya kuzungumza kwa kirefu zaidi ukilinganisha na marais wengine wote waliopita. Na haya yote yamejiri muda mfupi tu uliopita, ndipo ambapo alimaliza kuhutubia. Tutafahamu mengi kwa kina kuhusiana na yaliyojiri hapa studioni tukiwa na mchambuzi wa siasa za kimataifa Francis Maduhu, karibu sana.
Asante.
Lakini kwa upande wa kule Marekani tunaye Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari kutoka Sauti ya Amerika. Habari za hapo Washington, karibu sana Abdul Shakur.
Asante sana.
Naam, umekuwa ukifuatilia kwa karibu hasa kwa sababu ametoka kuzungumza tu na kumaliza muda mfupi uliopita. Pengine utujuze mambo gani makubwa ambayo amegusia wakati anahutubia bunge.
Asante sana. Kwa hakika katika hotuba yake ya saa 1 na dakika 45 hivi amezungumzia zaidi yale ambayo amefanya tangu kuchukua madaraka tarehe 20 Januari, akizungumzia karibu amri za utendaji 200 au zaidi alizoweka kuhusu ajenda yake, akisema Marekani itakuwa kubwa tena, Marekani itakuwa na nguvu. Kwa hivyo amezungumzia zaidi ajenda ambayo amekuwa akifanya na mambo ambayo anataka kufanya katika kipindi cha mwaka mzima, akisisitiza juu ya sera yake ya uhamiaji, akisisitiza sera ya kupunguza kodi, vile vile akiwakemea wa Democrats, akiwa anazungumzia maswala ambayo sera zao zimeharibu, anasema hasa akizungumzia sera ya mazingira. Kwa mfano, akisema anapiga marufuku mpango wa Rais Biden kutaka watu kuanza kutumia magari yanayotumia umeme ifikapo mwaka 2035. Kwa hivyo amezungumzia masuala hayo ya ndani vile vile, lakini amegusia kama ulivyosema swala la Ukraine, akisema kwamba anataka kila njia kuhakikisha amani inapatikana, na baada ya kisa kilichotokea katika White House tuliona wiki iliyopita ni kwamba amepata barua kutoka Zelensky kwamba yuko tayari kwa mazungumzo ya amani. Kwa hivyo tunasubiri mchana wa leo, pengine atatoa taarifa rasmi kuzungumzia ni mipango gani watafanya, kwa sababu inaonekana Zelensky amekubali, amesema amesikitishwa na tukio hilo. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya masuala muhimu kabisa. Vilevile alizungumzia ugomvi wa biashara unaojitokeza, akisema anatumia ushuru kama njia muhimu ya kuweza kutetea Marekani. Anaona Marekani imekuwa ikionewa upande wa kiuchumi na kibiashara. Kwa hivyo kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya Marekani, Canada na Mexico. Amezungumzia masuala hayo na inaonekana atazungumza kesho, yani leo kwetu sisi saa hizi saa 7, kwa hivyo unaweza kusema ni kesho atazungumza na waziri mkuu wa Canada Trudeau juu ya swala la ushuru, manake kila mmoja ameweka ushuru wa 25% dhidi ya mwingine, biashara inaweza kuharibika, bei za vitu vikapanda sana. Kwa hivyo amezungumzia masuala haya yote na akazungumza mambo mengi ambayo bado ni vigumu kuweza kusema kama ni uhakika au sio la. Kwa hivyo kwa ujumla amezungumzia masuala ambayo ye mwenyewe anaona amefanya na anajidai kwamba amefanya kwa ushindi na amefanya vizuri kuliko rais yoyote aliyokuwa madarakani.
Amevunja rekodi ya Bill Clinton ya mwaka 2000 ambaye alitumia saa 1 na dakika 28 wakati anahutubia Congress, lakini amevunja hata rekodi yake mwenyewe ya mwaka 2019 wakati alitumia saa 1 na dakika 22. Tunaweza kusema hii ilikuwa ni kusudi.
Bila shaka mtu anaweza kusema, wachambuzi wanasema ni kusudi, manake hivi sasa ishaonekana kwamba Trump kila kitu anataka kuwa yeye ndio wa kwanza au yeye pekee amefanya kitu kile. Kwa hivyo inaonekana kwamba imepangwa kuweza kutoa hotuba kama hiyo, na amezungumzia mambo ya historia na kadhalika, kuongeza muda, lakini inaweza kuwa ni jambo lililopangwa.
Sawa sawa. Tuangalie sera za Marekani za mambo ya nchi za nje ama kile ambacho Marekani inafanya lakini kinagusa mataifa mengine. Amegusia hapa Abdul Shakur kuhusiana na Marekani kuweka ushuru kwa bidhaa kutoka Mexico na Canada, lakini pia kutoka China. Awali alikuwa amepanga 10% ya ushuru, lakini ameongeza mpaka 20%. Lakini tumesikia mipango yake ya kuchukua baadhi ya maeneo, mfano Panama. Tusikia mwanzoni pia alikuwa anazungumzia sana Greenland na maeneo mengine. Kwa nini Trump anaonekana kuwa na mkondo huu, yani kuwa na sera ambazo inaonekana kuzidhoofisha nchi jirani, lakini pia kutaka kumiliki maeneo mengi zaidi?
Asante. Ndugu mwandishi, kama unafahamu Trump ni mtu mwenye hulka ya kipekee, mwenye haiba ya kipekee na ni mtu ambaye amekuwa kwenye biashara ya real estate, majengo, ni mtu ambaye anaangalia maeneo na kwa upana wake, hata kwenye uongozi wake anaangalia kwa namna hiyo. Kuna maeneo matatu ambayo ameongelea leo kwenye kikao. Ameongelea Panama, Panama ambayo ni kanali ilijengwa miaka ya 90 na wa Marekani kwa muda mrefu na ilipoteza wananchi wengi sana, sema wa Marekani 38,000 kwa gharama kubwa.
Japo kuna baadhi ya vyombo vya habari vimefanya fact checking, inasema idadi aliyoitaja ni kubwa zaidi kuliko watu ambao walifariki.
Yeah. Inawezekana Trump anakuza kila kitu kwa sababu zake tu za kisiasa, na ameendelea kusema kwamba wametumia nguvu nyingi, lakini serikali ya Panama imekuwa kama kuikabidhi hiyo bandari yao yote kwa China.
Yeah.
Kwa hiyo amesema kuna makampuni mawili yashanunua pande zote mbili za bandari kwa ajili ya kuanza utaratibu wa kuhakikisha inakuwa ni kanali ya Marekani. Pia ameongelea eneo la Greenland ambalo liko chini ya serikali na uongozi wa Denmark, ambapo amesema kwa namna moja au nyingine inabidi walipate hilo eneo wanalolitaka kwa sababu ya kiusalama. Eneo la Greenland liko karibia na bahari ya Arctic ambapo ndio nchi za Urusi, China, hata Korea zipo karibu mno. Nadhani wanataka waitumie kama sehemu ya kuweka satellite au vitu vya ulinzi. Lakini pia ameongelea swala la Ukraine. Tumeweza kuona mzozo ulikuwa ni wa moto mno wiki iliyopita, jinsi ambavyo waliweza kudeal na Zelensky sana sana kuhusiana na misaada na kupunguza hela kutoka nje ya Marekani. Imekuwa ni moja kati ya engo za sera zake za nje kubwa sana kwenye speech yake ya leo, na kuna vingine ambavyo labda tunaweza tukaendelea kuongea zaidi.
Sawa sawa. Na hilo Shakur, hili la Marekani kumiliki maeneo, tumesikia kumiliki Panama Canal, kumiliki Greenland, kumiliki Gaza. Hii inapokelewa vipi ama imechukua sura gani kwenye hotuba ambayo ameitoa, na ni rahisi kiasi gani kumiliki maeneo hayo?
Kwa hakika hili ni swala ambalo limeshtusha watu wengi toka mwanzo alipoingia madarakani, alipoanza kuzungumzia swala la Panama, Greenland na huko Gaza. Lakini kama tunavyoona hapa Marekani imepokelewa kwa tunaweza kusema kwa pande mbili. Wa Republican wengi wanamuunga mkono, lakini wa Democrats na wananchi wengi wanamwona kwamba anakwenda kinyume cha sheria za kimataifa. Haifahamiki mpaka hivi sasa kwa nini anataka lengo hili la kuchukua ardhi za wengine, lakini kama alivyosema hapo, mara nyingi inasemekana ni kwamba huko Greenland bila shaka anataka kwa sababu ya usalama, lakini vilevile inafahamika kuna utajiri mkubwa wa madini na mafuta. Inaonekana kwamba yeye analenga zaidi kutafuta nishati na madini, kama tunavyoona huko Ukraine anataka kutia mkataba wa madini pamoja na Ukraine. Ukiona huku Panama, yeye anachukulia kwamba mfereji wa Panama unatumiwa na meli chungu nzima, anaona kwamba Marekani inalipa gharama ya juu, kwa hivyo yeye anataka kuichukua, kuitumia, kwa sababu meli nyingi za Marekani zinazofanya biashara kati ya Marekani na Asia huwa zinapitia pale, na anasema gharama yake ni kubwa. Kwa hivyo yeye anachukulia sera kwamba Marekani inaonewa kibiashara, serikali zilizopita zinatoa fedha chungu nzima. Kwa hivyo kuna hili swala la usalama na hili swala la kwamba wanaonewa. Kwa hivyo wachambuzi na Wamarekani hawafahamu hili tatizo limetokea wapi, maanake amelileta hivi sasa mwishoni mwa kampeni zake, na tangu alipochukua madaraka imeshtusha watu wengi, hasa kama hilo la Gaza. Wengi wamepinga, Wamarekani wengi wanapinga swala hilo wakisema inakwenda kinyume cha sheria za kimataifa.
Naomba niongezee kidogo pia.
Ndio.
Hii ni mbinu ya Trump ya kunegotiate. Anaanza na ofa moja kubwa ya kijinga ambayo haikubaliki na pande zote ili kutingisha uongozi. Kwa mfano alivyosema anataka waichukue Gaza waibadilishe eneo la wao kuishi. Lengo
Kuinunua Gaza.
ni kuwafanya viongozi wa Kiarabu kuanzia Saudi Arabia, Bahrain, Jordan, Misri wahusike kwenye mchakato mzima wa kuhakikisha wanapata suluhisho la Waarabu wenzao Gaza, kwa sababu wasipofanya hivyo anaahidi kwamba watawapeleka kama wakimbizi kwenye nchi zao, awaletee matatizo, kitu ambacho nchi kama Misri zitaanza kukataa, sema no, hatutaki kuwa na wakimbizi Sinai, ya wakishambulia Israel tutashambuliwa sisi.
Jordan.
Kwa hiyo hiyo ni style ya Trump na anaifanya mara nyingi, sio tu kwenye mazungumzo ya kibiashara, sio mazungumzo ya kiulinzi na usalama, sio mazungumzo ya misaada. Anaanza kwa ofa moja ya kijinga kubwa ambayo inakatisha tamaa watu au inawatingisha watu kuhakikisha wanakuja kwenye meza yake, then wana negotiate kitu kidogo zaidi. Kwa hiyo hiyo mikwara ya Gaza labda nisiwatie watu hofu sana, ni style ya Trump ya kunegotiate.
Inawezekana hata hawataki.
Hana huo uwezo, hata serikali yake haitaweza kumruhusu, na sio rahisi kiasi hicho kuchukua eneo lolote lile, hata uwe na nguvu kiasi gani kwa dunia siku hizi.
Sasa anahutubia Congress, Shakur, katika siku chache baada ya kutokea jambo ambalo limestaajabisha dunia nzima la yeye alipokutana na Rais Zelensky wa Ukraine, wakaonekana wanabishana hadharani, wanagombana hadharani, na tumesikia pia kwamba Marekani imesitisha kwa muda msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Jambo hilo limechukua sura gani kwenye hotuba ambayo ameitoa kwenye Congress?
Hakugusia sana swala hilo, lakini moja kwa moja manake nafikiri habari kwamba Zelensky ameleta barua kumwambia iko tayari kwa mazungumzo, ndo akazingatia juu ya swala hilo, kuona kwamba anataka kuleta amani. Trump anataka moja kati ya mambo yake mengi watu wanafuatilia wanaona kwamba vile vile anataka kupata tunzo ya Nobel ya amani, wachambuzi wanasema. Kwa hivyo kila kitu yeye anazungumzia ni kutaka kuleta amani. Kwa hivyo swala la Ukraine hajazungumzia sana swala la tukio la White House, lakini amezungumzia kile kinachobidi kifanywe. Anataka kuleta amani, anataka kupata mkataba wa madini kwa ajili ya Marekani kuweza kutumiwa kwa sababu ya nishati na kadhalika. Kwa hivyo hakurudia nyuma sana kukumbusha yale yaliyotokea wiki iliyopita.
Sawa sawa kabisa. Hebu tu katika hotuba yake katika hilo la kumaliza vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, sasa tuangalie kidogo tu kile ambacho Rais Trump amezungumza.
Really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence. Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you. I appreciate that he sent this letter, just got it a little while ago. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Haya, Rais Trump anasema kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameshamtumia barua kwamba yuko tayari kusaini mkataba wa madini ambapo Marekani itachukua madini kule Ukraine kufidia fedha ambazo amekuwa akizitoa kuisaidia Ukraine, lakini pia wako tayari kwa ajili ya mkataba wa amani, kitu ambacho ni kizuri, na hapo umeona wengi wakimpongeza.
Katika hilo pia la mambo ya vita, Kuna swala la Gaza ambalo ni kama hajaongelea au amelipitisha tu
Ndio. swala la Mashariki ya Kati kama amelibrashi.
Yeah, amelipita haraka kwa sababu nadhani kuna makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea sasa hivi na kauli za Trump mara nyingi huwa hazisaidii haya makubaliano kwa sababu unakuta sometimes Hamas na Israel wamesema labda wakubaliano watengeneze mifereji ya amani, labda wapitishe chakula, misaada au magreda kuondoa vifusi. Then Trump aje aongee kitu kama kuwahamisha tena watu, inaharibu yale makubaliano. Nadhani Trump ameshauriwa asiongelee swala la Gaza kwa sababu ni ambayo iko kwenye stage ambayo ni ya amani zaidi na anahamasisha nchi za Kiarabu zizidi kuchukua uhusika. Kwa hiyo nadhani haijawa ajenda yake kubwa sana kwenye haya mazungumzo. Amezidi kujikita katika sasa swala la uhamiaji. Nimedhani kwamba swala la uhamiaji limeongelewa kwa muda mrefu, mipaka ya Marekani kuhakikisha wana deport ikiwezekana hata watu milioni 21 Lengo anataka aseme alete watu ambao wataleta ajira zaidi, anawashutumu watu ambao watawaondoa kwamba ni wezi, ni watu wanaoleta madawa ya kulevya, ni watu ambao ni majambazi nchi waliotoka.
Ondolewa.
Amewataja hadi kwa majina Venezuela. Ameweza kuwa designate hadi vikundi vya madawa ya kulevya vya Mexico kama magaidi. Hiyo ni designation ambayo ni hatari mno kwa nchi ikilebiwa kwamba uko una magaidi nchini mwako, manake hatua za kiulinzi na kiusalama zinakuwa juu dhidi yako. Lakini pia ameahidi hizi tariffs, hizi ushuru kuongezeka sana kwa sababu ya kupunguza mapato na makusanyo ya kodi ndani. Anataka afanye tax cut kubwa nchini mwake.
Abdushakur, kuhusiana na hili swala la wahamiaji, ni kama bado msisitizo wake ameuweka, na tuliona pia wapo ambao waliondoka, lakini wahamiaji wengi kuna kazi ambazo wamekuwa wakizifanya hasa katika maeneo ya viwanda na mashambani kwa kiasi kikubwa. Hali kwa sasa ikoje?
Hali hiyo ni ya wasiwasi sana, kwa sababu hali ya wahamiaji ambao wanaonyesha kabisa wale polisi wa idara ya uhamiaji wanaingia mijini, wanaingia nyumbani, wanachukua watu kwa nguvu, wanajua nani wanakwenda wapi. Kwa hivyo imezusha wasiwasi mkubwa. Wafanyakazi katika mashamba hawendi, katika miji mbalimbali watu hawendi kazini, wanaogopa, wanajificha. Kwa mfano, kulikuwa na ripoti kule Chicago, kuna mtaa mmoja wote wa biashara wa watu kutoka Amerika ya Kusini, biashara kabisa imesita, watu wanakula hasara kubwa. Kwa hivyo imeleta athari kubwa sana. Watu katika miji mingine hawathubutu hata kwenda skuli, kwa sababu mara moja walikuwa wakiingia katika shule, watu wakalalamika wamewacha kupeleka polisi katika shule. Kwa hivyo imeleta athari kubwa, na tayari mbali na hayo, hali hii imesababisha kushuhudia bei za vyakula kuongezeka polepole, na hiyo imesababisha hali kuwa ngumu, hasa bei ya mayai. Maanake alitaja katika hotuba yake bei ya mayai imepanda juu sana, hata imekuwa gumzo kubwa. Maanake ulikuwa ukinunua tray moja ya dazeni ya mayai hapa Marekani kwa $2, hivi sasa inauzwa kwa $9 hadi $10. Kwa hivyo imeongezeka sana. Lakini vile vile katika swala la uhamiaji ametangaza kadi moja mpya ambayo alikuwa akisema, lakini imeshangaza watu, anaita kadi ya gold card, ambapo ukinunua unatoa dola milioni 5. Ukiwa na dola milioni 5 kuwekeza hapa Marekani utapewa gold card ambayo itakuwa sawa na ile kadi ya green card ambayo watu wanapewa kuja hapa Marekani kwa uhamiaji. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni tangazo moja zaidi, akitaka kuwavutia wale watu wenye fedha kuja kuwekeza hapa Marekani.
Sawa sawa, Shakur, sasa uligusia mwanzoni pale kuhusiana na Al Green, mwakilishi kutoka Texas. Texas imekuwa ni jimbo linaonekana kama jimbo la Republican hivi, sababu Ted Cruz Republican amekuwa senator kwa muda mrefu, na hata hivyo huyu Al Green ambaye anatokea huko tumeona ameondolewa kwa nguvu baada ya kuonekana kwamba analeta fujo ndani wakati Rais Trump anahutubia. Hebu tuangalie kidogo namna ambavyo walimuondoa, kumtoa nje.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir. Take your seat. Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order. Remove this gentleman from the chamber.
Haya, walimtoa nje Al Green na Trump akaendelea na hotuba yake. Ni jambo la kawaida, Shakuru, kwa mbunge kuonekana kumisbehave hivyo wakati rais anahutubia. Imewahi kutokea pengine kwenye hotuba za marais wengine hivi karibuni?
Imetokea pale vile vile wakati mmoja katika hotuba ya mwanamke mmoja yule Marjorie Greene alitoa makelele, lakini haikufikia kiwango mpaka mbunge akaondolewa, kwa sababu wanapiga makelele, wanamzomea yule anaotoa hotuba. Lakini kawaida katika hotuba hii maalum ambapo mwakani atatoa kama hotuba juu ya hali ya taifa, inakuwa kwamba Hazungumzi, hawachukui hatua hadi kumtoa yule mtu, manake utulivu unarudi mara moja. Lakini hii ni tukio la kipekee, nafikiri litaweza kuhesabiwa kama la kipekee, halijawahi kutokea.
Unadhani spika amefanya uamuzi sahihi kwa kilichofanyika hapo, na pengine limepokelewaje na Wamarekani hasa wale upande wa Democrats?
Wademokrats manake wamekuwa wakigoma, wakifanya hila katika kikao hichi. Kwa hivyo bado hatujaona nini itaelezwa, lakini viongozi wa chama cha Democrats waliwataka wabunge wake kuheshimu kikao hichi, lakini inaonekana hawakuheshimu. Wale wengine walikuwa wakibeba mabango kama alivyosema, kuonesha mambo mbalimbali ya malalamiko yao. Kwa hivyo hii mi nafikiri italaumiwa vibaya sana na watu wengi kutokana na jinsi hakuheshimu hotuba rais alipokuwa anatoa.
Wapo pia ambao walitoka nje tu wakati Trump anazungumza, akiwemo mwanamama Pramila Jayapal, na akasema tu alimsikiliza akaona anasema uongo, kwa hivyo akaamua kutoka nje.
Ndio.
Yeye ni Mdemokrat licha kuwa alihimizwa pia kuhudhuria. Wakati huu Shakur, sasa nini kinafuata baada ya hotuba hii ya Rais Trump? Inatoa mwelekeo gani?
Kwa hakika mambo anayozungumza rais hapa si ajenda ambayo anataka kufanya wakati wa mwaka mzima. Kwa hivyo yale yote aliyozungumza ni mipango ambayo anatayarisha. Kuna baadhi atawasilisha bungeni kutaka wabunge kupitisha, na mengine ataendelea kama alivyosema. Kwa hivyo hii ni kama kuweka ajenda yake ya mwaka mzima, nini anataka kukifanya na nini kitafanyika baada ya hotuba hii. Kwa hivyo akiondoka hapo kesho, kazi inaendelea kama kawaida, akichukua hatua moja baada ya nyingine kuendelea na kazi zake.
Asante sana Abdul Shakur, tunashukuru kwa kuungana nasi na kutakia usiku mwema.
Asante sana, nashukuru kwa kunikalika.
Naam, ni Abdul Shakur Abud. Asante pia Francis kwa kuungana nasi. Kazi njema kwako.
Haina shida. Shukrani sana.
Asante, shukrani.
Shukrani.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa